Ile kwenda kuruka kwa kitanda, alichukua mablanketi akaweka chini, hakuongea na mtu na akaanza kunikatakata. Ile katoto kangu kasichana kaliona vyenye amenikatakata, ndio kaliluka kakienda kushika ile panga ili asinikate tena, kakapasuliwa na kakaanguka kakakufa hapo hapo. Saa mimi kuona vile alikuwa amenikata tumbo, kila kitu ya tumbo ilikuwa nje. Saa mimi nilishikilia kwa hii mkono moja, nikashikilia tumbo. Ni Mungu alinipea nguvu, nikakanyanga na hii mguu, nikakanyanga, ilikuwa imekatwa mara mbili, nikakanyanga chini. Hii mkono ilikuwa ishakatwa, ndio nilishika nayo panga, nikaeka panga hapa kwa hii mkono. Saa nikavinyilia panga, ile kusukumana ndiye akaona watu watakuja juu nilikuwa nimepiga nduru sana. Na tu tayari nimeshikilia tumbo juu imekatwa, ilikuwa amekata pande mbili zote, alikuwa amekata hivi na hivi. So ile kung'ang'ana akaona sasa watu wataingia, ndiye aliniachilia, mimi nikaanguka, yeye akaepa akakimbia. So niling'ang'ana, nikapanda tena kwa kitanda kwenda kuangalia mtoto, akanyamba na akaisha. So mimi saa hiyo ndio watu walikuja, juu hakuna mwenye ana, walikuwa wanaogopa juu damu ilikuwa imetapakaa kote, huwezi, hakuna pahali ungeweza kanyanga. Mmoja ndio akakuja akanishika, akaniweka kwa kiblanketi, wakanishika wakiwa wawili, wakanipeleka kwa kaprombox. Saa ndio walifungua boot nyuma, saa wakaniweka pale, saa wakaniharakisha kunipeleka. So ni dereva, hakuwa na mtu wa kushikilia, so nilikuwa najishikilia mimi mwenyewe kwa boot. Wakaniharakisha, wakanikuja, wakanileta hapa. Hata nashukuru Mungu kwao, juu ningekaa mimi ningekufa. Akipata pesa, kama hana pesa yeye anakuwa sawa, lakini akipata pesa hivi anakaa sijui anatoka na wasimu, sielewi. Nikimwonyelesha tufanye hivi na hivi ili tusaidie watoto, anakaa sijui ni mtu aina gani. Na nimevumilia sana, nimekaa kuvumilia sana, lakini haikufua ndafu. Tukikozana naenda kwetu, nakaa tunaongea, wazazi wake wanakuja, wananikujia tena, tunaongea hiyo hali ya kurudi, naona kama atakuwa sawa. Narudi tena inakuwa vile tena, narudi hivi, imekuwa hivyo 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 kwa muda. Saa hiyo nilionelea sasa mimi sitarudi tena, ndio nilimaliza 1 year peke yangu, na nilikuwa nimesettle na nilikuwa naweza kupeleka hiyo mtoto na kulipa karo ya shule peke yangu.